Ujumbe wako hewani. Nchini Kenya ni kwamba mahakama ya juu nchini humo imeanza kusikiliza kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais yaliyozua utata. Kila upande umepewa saa 3 kujieleza na kutetea hoja zao. Wakati huo huo, masanduku yasiyopungua 45 kutokea vituo 15 vya kupigia kura yamefikishwa kwenye mahakama ya juu ili kuhesabiwa upya. IEBC nayo imeamriwa kuweka bayana mfumo wa kuingia kwenye mtandao wake wa teknolojia. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Leo ilikuwa zamu ya mlalamikaji wa kwanza kutetea hoja zake. Mawakili wanaomwakilisha mgombea wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wamehimiza mahakama ya juu kuufutilia mbali ushindi aliyopewa rais mteule William Ruto katika uchaguzi wa tarehe 9 Agosti. Akiwa jukwaani, gavana wa Siaya na wakili wa Azimio James Orengo alilielezea jopo la majaji 7 kuwa upo ushahidi unaoonyesha kuwa ilikuwepo njama ya kuchakachua idadi ya kura ili kumpa ushindi William Ruto.
The same number of votes that was deducted from the petitioner were given to the second respondent.
Mgombea wa urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga alisisitizia hoja kuwa kulikuwa na utundu wa makusudi katika matumizi ya fomu ya 34A kwenye vituo vya kupigia kura ili kuonyesha matokeo ya uchaguzi wa rais. Kulingana na hati ya kiapo iliyowasilishwa na Celestine Anyango, wakili Julie Soweto aliweka bayana kuwa fomu 34A zilizotokea kaunti za Bomet, Kiambu na Kakamega zilithibitika kuwa na utofautiano.
Those discrepancies affect the outcome that the
Alifahamisha kuwa fomu hizo zilikuwa na alama sawia za usalama, kadhalika nambari asilia, ila hesabu zilizoandikwa hazikushabihiana kwani zilibadilishwa kumwongezea idadi rais mteule William Ruto. Kimsingi, fomu 34A zilizokabidhiwa kwa mawakala wakuu wa rais, zilizopandishwa kwenye mtandao na zilizowasilishwa kwenye kituo kikuu cha kujumlisha kura cha Bomas ni vitu tofauti ukizingatia hesabu. Kufikia sasa, mahakama ya juu imeiamuru tume ya uchaguzi kuweka bayana nakala za itifaki ya mfumo wake wa teknolojia, neno la siri la utambulisho ambayo wasimamizi wanatumia kuingia humo. Kadhalika, IEBC imeagizwa kuwaruhusu chini ya usimamizi yeyote anayehitaji kuingia kwenye mfumo maalum wa teknolojia katika kituo kikuu cha kuhesabia kura cha Bomas. Kwa upande mwingine, rais mteule William Ruto kupitia hati ya kiapo aliyowasilisha kwenye mahakama ya juu amekanusha madai hayo ya hila na udanganyifu kumpa ushindi. Tume ya uchaguzi IEBC nayo pia iliwasilisha hati ya kiapo, ila imegawanyika mara mbili. Mawakili wa pande hizo watapata nafasi ya kutetea hoja zao. Leo ilikuwa zamu ya upande wa mlalamikaji wa kwanza. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Asante Thelma. Majeshi ya Kongo yalipambana jana na wapiganaji wa kundi la kigaidi kutoka Uganda ADF katika